Karibuni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tunaangalia vidokezi vya KCSE mtihani, yaani baadhi ya fani zinazotainiwa katika mtihani huu ni nyimbo, hadithi na ngano, migani, mandhari, nafsi, mbinu, maudhui na nyinginezo nyingi. Kwa hivyo hapa leo tunaangalia kwenye Taifa Leo Jumatatu Novemba mwaka 28, samahani. Tunaangalia Taifa Leo Jumatatu Novemba 28 mwaka 2022 na tunaangalia utaini wa fasihi simulizi kama ulivyoelezwa na mmoja wa watahiniwa. Ni vizuri tupitie tu kidogo ndio mambo haya yanaweza kusaidia. Uwepo pia na maswali kuhusu namna ya tanzu za fasihi huingiliana na kutegemeana, yaani ule umahuluti pamoja na ulinganishaji na ulinganuaji wa vipira. Kwa hivyo unaelezwa mwaka 2007 migani, sifa na umuhimu wa migani ilitainiwa, na 2008 sifa za mtambaji bora wa ngano, 2009 mawaidha, sifa na muundo wa mawaidha, 2010 ni methali na vitendawili, linganisha na utofautishe. 2011 ni malumbano ya utani, maana, sifa na majukumu. 2012 ni majukumu ya nyimbo, nafasi ya mwimbaji katika kufanikisha uwasilishaji wa wimbo. 2013 ni vitanzandimi, maana na majukumu, mbinu za kukusanya vitanzandimi. 2014 ni hadithi, ngano ya usuli. 2015 ni migani, kubainisha kifungu, sababu za kuthibitisha manufaa ya kurithisha migani, na ba ilikuwa kutambua sifu, uwasilishaji wa tungo ya sifu. 2016 ni wimbo, majukumu ya nyimbo, mambo ya mwimbaji kuzingatia ili kufanikisha uwasilishaji wa nyimbo. Pia 2017 ni wimbo wa sifu, vipengele vya kimtindo, hoja za kuwasilisha, za kushawishi jamii kutofifisha sifu. 2018 ni wimbo wa ombolezi, kutambua aina ya wimbo, mikakati ya kutumia na kudumisha semi, ubora wa kutumia mbinu ya kutazama na kushiriki. Kisha 2019 ni wimbo, kutambua wimbo, wimbo wa harusi, mikakati ya mwimbaji kutumia ili kufanikisha uwasilishaji wa wimbo, manufaa na changamoto, udhaifu wa mbinu ya mahojiano. 2020 ni hadithi, yani ule usuli wa hadithi. Si usuli, hadithi ya usuli, samahani. Sababu kuwa ni usuli, mbinu za kimtindo ambazo Fanani angetumia kufanikisha uwasilishaji wa hadithi hii, umuhimu wa fomula ya kufunga katika ngano, namna hadhira inaweza kuchangia wakati wa utambaji wa hadithi. 2021 ni hadithi, kuainisha ngano kwa kigezo cha wahusika, mbinu ambazo mtambaji angetumia kufanikisha uwasilishaji wa ngano, majukumu ya fomula ya mwisho kufunga au majukumu ya fomula ya kumalizia hadithi, mbinu za kudumisha kipira cha ngano kisififie, yani hapa kujikita na hurafa. Mtindo wa kisasa katika utaini wa maswali ya fasihi andishi na simulizi ni ainisha taswira katika kifungu. Kwa hivyo hapa uangalie taswira oni, taswira mwendo, taswira muonjo, taswira hisi, taswira sikivu, taswira mguso na taswira mnuso. Pia ni vizuri ujue aina za takriri, uradidi au urudiaji katika shairi, urudiaji wa sauti, kurudia irabu pekee, urudiaji wa silabi ni mfano tena mfano tema na mapema. Urudiaji wa neno ni maneno kamili kurudiwa. Urudiaji wa mchoro au kifungu ni urudiaji wa kifungu cha maneno muundo mmoja. Pia nataka kukumbusha kuwa kuna video nimefanya kuhusu taswira. Tafadhali enda uangalie hizi aina zimeelezwa za taswira na mifano. Tatu, mambo ambayo yanaangaliwa katika mtindo wa kisasa utaini wa maswali ya fasihi andishi na simulizi ni ainisha mandhari katika kifungu. Na hapa Unaangalia mandhari ya mahali kama soko la Chapakazi, mandhari ya wakati kama vile matukio baada ya uchaguzi, mandhari ya hali kama vile ya huzuni au furaha. Nne, kuna maswali ya mtindo kama vile changanua, eleza, fafanua, tambua, bainisha mbinu au vipengele vya kimtindo, dondoo au kifungu. Hapo unaambiwa mtahiniwa atazamie matumizi ya mbinu za lugha na sanaa kwa ujumla, maana fiche na wazi. Maswali yanayohusu nafsi ya usimulizi, yaani nafsi ya kwanza, nafsi ya tatu ambayo ni msimulizi au mwandishi. Umuhimu wa usimulizi kama vile eleza umuhimu wa usimulizi katika hadithi, kwa mfano hadithi ya Mtihani wa Maisha, au rejelea maudhui yanayomulikwa ukuzaji wa ploti na wahusika wanaokuzwa kupitia usimulizi. Sita ni maswali yanayohusu wahusika. Kwa mfano a, eleza au fafanua sifa au wasifu wa msemaji. Fafanua umuhimu wa mhusika katika kujenga na kukuza maudhui, ploti, mandhari na wahusika wengine. Saba ni maswali yanayohusu umuhimu wa mbinu. Umuhimu wa mbinu rejeshi kisegere nyuma. Ba, umuhimu wa nyimbo katika riwaya, yaani Chozi la Heri. Umuhimu wa hotuba, barua katika riwaya, tamthilia na hadithi fupi. Na da, umuhimu wa mazungumzo kati ya Majoka na Tunu katika tamthilia ya Kigogo. Mtahiniwa arejelee yale maudhui yanayokuzwa kupitia mbinu hizi. Pia unaambiwa maswali yanayohusu umuhimu wa mandhari, umuhimu wa msitu wa mamba, msitu wa Heri, kituo cha Mwanzo Mpya, Magweni, soko la Chapakazi, afisi ya Majoka na kadhalika. Kwa hivyo mtahiniwa atazamie maudhui na sifa za wahusika zinazojitokeza katika mandhari haya. Maswali yanayohusu maudhui. Mtahiniwa azamie maudhui mbalimbali kama vile ukoloni mamboleo, usaliti, elimu, mabendume, nafasi ya mwanamke na kadhalika. 10, maswali ya kubainisha muktadha wa dondoo. 11 ni maswali yanayohusu toni. Mtahiniwa abainishe toni katika kifungu au shairi. Yaani kunaweza kuwa kama vile toni ya kusuta au kusikitisha na kadhalika. 12, maswali yanayohusu shughuli za kijamii na za kiuchumi katika fasihi simulizi. Kwa mfano shughuli za kiuchumi kulingana na kifungu kama vile biashara, kilimo, ufugaji na kadhalika. Ba, pia shughuli za kijamii kulingana na kifungu kama vile siasa, vita, tohara na kadhalika. 13 ni maswali kuhusu namna tanzu za fasihi huingiliana na kutegemeana, yaani ule umahuluti kama vile hotuba, mawaidha, methali, hadithi, vitendawili na kadhalika. Na 14 maswali kulingana na kutofautisha vipera mbalimbali vya fasihi simulizi. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni yako pale chini. Niambie kama Taifa Leo hapa ilikusaidia au imekusaidia katika kujitayarishia mtihani huu, na pia uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.